Februari 1 mwaka 2023, Bunge limeendelea na vikao vyake ikiwa ni mkutano wa 10 kikao cha pili cha Bunge la 12. Bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022 na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Wabunge wameanza kuchangia na serikali imetoa majibu kwa hoja zilizoibuliwa na wabunge, na haya ndiyo majibu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Mradi unganishi wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yetu imekuwa na maelekezo mazuri tu ambayo kama serikali tumeendelea kuyafanyia kazi na tulikofika ni sehemu nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu kamati yetu ambayo tuharakishe ili tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua umuhimu wa chuma, tunatambua umuhimu wa makaa ya mawe katika uchumi wa dunia kwa sasa. Yalipigwa marufuku, lakini wale wale waliopiga marufuku wamerejea kinyumenyume makaa ya mawe na bei yake imeongezeka duniani. Tunatambua kama serikali na tunakwenda pamoja katika milima yetu ile ya Liganga na Mchuchuma, tufanye kazi kwa pamoja, na kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya serikali ni njema kuhakikisha rasilimali hizi za taifa ambazo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu ziweze kulinufaisha taifa letu. Tunapoongelea jambo hili, ni washukuru pia, nirejee Mheshimiwa Ole Sendeka, Mheshimiwa Nyongo, mlisema vema kuhusu mkataba ule ambao tunakiri serikali ili usaini, tunakiri wala hakuna anayepinga. Tunapokuwa tumeusaini ule mkataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ikagundulika kuna makosa yalifanyika, ni wazi kosa moja haliwezi kuzalisha kosa la pili. Lazima turekebishe ili tusafiri pamoja na mradi huu uweze kuwa wa mafanikio kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoendelea kulifanya jambo hili, ni waombe sisi kama wawakilishi wa wananchi tuitambue dhamira hiyo njema ya serikali yetu kuhakikisha miradi yetu yote ya msingi inalinufaisha taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefika pazuri. Kama nilivyosema, tunafanya kazi vizuri na Mwanasheria Mkuu wa Serikali ili kuhakikisha mkataba huu ambao tuliusaini tunapouvunja tusije tukaliingiza taifa letu kwenye mgogoro mwingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema tumepokea maelekezo ya kamati, tutakwenda nayo kwa umakini ili tuhitimishe vyema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kidogo tu niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima amesema vyema kabisa wala hakukosea, lakini nimkumbushe Mheshimiwa Gwajima, tulisema kwenye kamati mwekezaji huyu hatukatai, tulisaini mkataba, lakini baada ya kusaini mkataba tumegundua tatizo, tumemuita njoo tuongee. Ameitwa zaidi ya mara 5 na serikali, hakuwahi kutokea. Sasa huyo tutasema kweli bado tumbebe ni mwekezaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapana. Kwa maslahi mapana ya taifa tutasema hapana. Kama kweli ni mwekezaji aje mezani, tukae tuongee kwa pamoja. Pale kulikofanyika makosa tuparekebishe, tuendelee, kama kweli yuko serious na mkataba huu. Kama ataendelea kugoma, na sisi kama serikali tunaendelea kukusanya taarifa kutoka kule kule nchini kwake, tumtambue sawa sawa. Kama bado kweli ni mwekezaji, then serikali itafanya maamuzi sahihi ambayo hayataliumiza taifa wala mwekezaji mwenyewe hatoumizwa, kwa sababu tumeshampa nafasi ya kutosha ya kumuita tukae mezani, lakini amekuwa hatokei. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, juu ya hili nisisitize tu maelekezo ya kamati yako. Walituelekeza kwa sababu tumechelewa muda mrefu. Mwaka jana tumeelekezwa ni vizuri basi tuendelee mbele kuwalipa fidia wananchi wa eneo lile.
Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni sikivu, tumepokea na kabla ya kulipa tukakubaliana humu humu bungeni, lazima tukafanye uhuishaji wa taarifa ile ya uthamini kwa sababu ilifanyika mwaka 2015 ili tusivunje sheria tunapowalipa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekamilisha kazi ya uhuishaji wa taarifa ile ya uthamini ambayo mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iko tayari ndani ya miezi hii miwili tunakwenda kuwalipa wananchi wetu baada ya uhuishaji wa taarifa yao.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uhuishaji wa taarifa yetu hii ya uthamini wa wananchi wetu, tunatambua kama serikali na bajeti tunayo. Bajeti tulionayo ni shilingi bilioni 15 milioni 979 laki 788 646 na senti 50. Hii ndiyo thamani sasa tunayokwenda kuwalipa wananchi wetu, ili hata tutakapo sasa kwenda kuingia kwenye majadiliano na mwekezaji yeyote, tuwe eneo lile hatuna tena mgogoro na wananchi. Ni serikali ya mama inayosikiliza wananchi wake, na tayari kazi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshaihitimisha. Niwahakikishie wanakamati pamoja na bunge letu tukufu, tuko makini, tutahakikisha miradi yetu yote ambayo ipo kwenye rasilimali za taifa letu ziweze kuwanufaisha wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo ningependa kulisemea nalo imeongelewa kampuni moja ya SICPA. Kampuni hii ina mkataba ninavyotambua kule mamlaka ya mapato, na mwachia Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataiongelea. Lakini kampuni hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, isichanganywe. Kampuni hii ilikokuwa na mkataba na serikali ambapo ikimaliza kazi yake ituachie Watanzania, ilikuwa ni kwenye uzalishaji wa vinasaba. Kwenye uzalishaji wa vinasaba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni imemaliza mkataba wake na tuliwaongezea mwaka mmoja na bei ilipungua kutoka kwenye kinasaba kimoja ambacho kinawekwa kwenye lita 1000 za mafuta kutoka $8 mpaka $2 kwa mkataba wao wa mwaka mmoja. Na kwa nini tuliongeza mwaka mmoja, Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliongeza mwaka mmoja kwa sababu ilikuwa watufundishe sisi TBS tuweze kuzalisha kinasaba chetu wenyewe. Tayari hatua ya kwanza kinasaba cha TBS kimeshapitishwa na taasisi zote za viwango, na ndani ya miezi 6 tunahitimisha na tunafunga mkataba na SICPA kwenye uzalishaji wa vinasaba. Ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na Ubunifu huko ndani yetu tumeshazalisha kinasaba chetu. Hatutoingia tena mkataba na kampuni hii kwenye uzalishaji wa vinasaba vinavyowekwa kwenye mafuta yanayoingia ndani ya taifa letu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tusichanganye mambo haya mawili. Maana kampuni imeitwa ni wezi. Hapana ndugu zangu, tulikotoka tusirudi. Twendeni tufanye kazi na kampuni zetu. Kampuni haiwezi kuwa mwizi wao kama sisi hatujawa wezi. Kwa hiyo sisi kama tumekubali kukataa wizi, na makampuni yetu ya kibiashara hawawezi kuwa wezi. Na sisi tumeamua, serikali ya awamu ya 6 tumeanza na kinasaba chetu, tuko tayari. Ndani ya miezi 6 tuko sokoni na wala hatuhitaji tena kuingia mkataba na yeyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani niseme haya mawili, nikushukuru sana kwa fursa hii. Niombe kamati yetu, ushirikiano wetu ndiyo mafanikio yetu ndani ya wizara.